Nabe Agent Aziz Ki Stefan, unaweza ukasema ni mtu ambaye amekuwa na ukaribu mkubwa na Yacouba Songne. Faridi naye kasogea hapa. Faridi ambaye alikuwa na mchango mkubwa wa kutoa ngao ya jamii. Kumbuka ile assist ya Fiston Kalala Mayele mbele ya watani wao wa jadi Simba Sports Club. Salum Abubakar, kiungo ambaye ameimbwa sana Tanzania, hatimaye naye anashangilia ubingwa wake wa kwanza akiwa na Young Africans. Ubingwa wa kwanza akiwa na timu kubwa. Aliwahi kutoa Azam FC msimu wa 2014 na 15, lakini kuwa na timu kubwa ndani ya msimu wa kwanza kutoa si jambo dogo. Dickson Ambundo Bitozi, mtoto wa Mwanza Msukuma, naye anawapa hai wananchi wa jiji la Dar es Salaam, anawapa furaha. Mkata umeme, mguu wa shingo, mguu wa roho, Abdalla Shaibu Ninja, beki wakati wa Kizanzibari, mtoto wa Jangwani, anawapa hai wanayanga. Leo Yanga hawana jambo dogo, wao ni shangwe, kila mtu ni shangwe tu. Unaweza kuona ni kiasi gani wananchi leo wakiwa na furaha. Faisal Fei Toto, mchezaji pendwa ndani ya kikosi cha Yanga. Ukiona ni namna gani Yanga wanamshangilia kabla hajafika. Faisal Salum akiwa amependeza na skafu yake ya Young Africans. Namna hiyo vibe kubwa kutoka kwa wananchi. Faisal Salum Fei Toto. Wanakuambia wenyewe ni Zanzibar finest. Beauty beauty. Bwana Mustafa naye anawapa hai wana Jangwani. Furaha imetamalaki, unaweza kuona kila mchezaji wanamshangilia, wanafurahia na kuenjoy kazi yake. David Bryson kutoka KMC Gwambina, lakini leo anavaa medali akiwa na Young Africans, naye anawapa hai wananchi. Paul Godfrey, mtoto wa Yanga B, mwana Jangwani halisi, mtoto ambaye alikulia ndani ya kikosi cha Yanga, naye anawapa hai, anawaambia kituo kinachofuata Arusha. Anasema tunaishi nao, kituo kinachofuata Arusha kwenye ile fainali ya Coastal Union ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Mapinduzi Balama, kipenzi cha wanayanga, mchezaji ambaye alikosekana msimu mzima, shangwe limekuwa kubwa. Kumbukumbu wanaikumbuka kwenye ile mchezo wa Kariakoo Derby 2-2, Mapinduzi Balama. Johora golikipa hapa alisajiliwa kutoka Burundi, hakupata nafasi lakini amechangia mchango wake. Djigui Diarra ndani ya bendera ya Young Africans, clean sheet 15 akiwa ndio golikipa pekee ambaye anaongoza kwenye orodha nzima ya wachezaji wa magolikipa wenye clean sheet nyingi. Ibrahim Bacca Mzanzibari amekuwa walio bora kabisa, anapiga maneno, anakata maneno. Baka Ibrahim naye anawapa furaha wananchi hapa katika makao makuu ya Young Africans. Yannick Bangala Litombo wanasema ndio huyo huyo mzee wa kazi chafu, naye anawapa hai kutoka pale Kongo. Vibe limekuwa kubwa, wananchi wote. Anachapa fimbo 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 Yannick Bangala Litombo. Fiston Kalala, kipenzi cha wanayanga, mchezaji mwenye asisti nyingi ndani ya kikosi cha Yanga, mchezaji mwenye magoli mengi ndani ya kikosi cha Yanga, furaha ya wana, kipenzi cha wanayanga, leo anawapa furaha ya kipekee. Anamaliza Fiston Mayele Kalala. Anatuonesha kipaji kingine Fiston Mayele Kalala. Namna gani kule Kongo wanasema bwana wao ni watu wa muziki sana, lakini uwanjani nao sio haba. Ndio huyo huyo Fiston Kalala Mayele. Fiston Kalala mzee wa kutetema. Mzee wa kutetema. Fiston Mayele Kalala. Kama ambavyo unamfahamu, anawatetemesha wananchi hapa katika makao. Tetemesha wananchi hapa katika makao makuu. Uwanja Kaunda umefurika. Fiston Mayele, kipenzi cha wanayanga. Fiston Mayele Kalala, shangwe kubwa kwake. Amechangia magoli takriban 21 kati ya magoli 48 ambayo Yanga wamekuwa wamefunga msimu huu. Unaweza kuona ni kiasi gani amechangia katika mafanikio haya kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Captain mwenyewe Bakari Nondo Mwamnyeto anavua kofia, anawarushia wananchi. Haya ni mahaba, anawapigia saluti, anakuambia haikuwa rahisi. Hii ni Young Africans. Hilo tu linatosha.
Kinachofuata ni ubingwa tu. Bakari Nondo Mwamnyeto. Mwaisa.
Hatujamaliza.
Mwaisa mtoto wa Mbeya.
Mshambuliaji
Mchezaji ambaye anatajwa kwamba ni mchezaji mfupi kuliko wote ndani ya kikosi cha Yanga, mchezaji mcheshi ndani ya kikosi cha Yanga.
ndio huyo
Mwaisa Mtumbadi kutoka Mbeya ni mchezaji ambaye amedumu ndani ya kikosi cha Yanga kuliko mchezaji yote kwa wachezaji wa sasa. Mara ya mwisho wakati anachukua ubingwa, Deus Kaseke ni mchezaji pekee ambaye anakumbuka raha za ubingwa ndani ya timu hiyo katika miaka 4 nyuma iliyopita. Anasema nini? Imeisha. Mwaisa mtoto Mbadi, Mwaisa mtu mbaya naye anaondoka, ndio anasema ndo huyo huyo.
Tunaona waliokuwa nyuma ya wachezaji hawa, anayeongoza jahazi Mohamed. Okay, benchi la ufundi kwa pamoja tunaomba wote mje hapa mkiongozwa na coach Nabi.
Na sasa Nasreddine Nabi ambaye alikuwa ameteka umati watu wakiwa wanamuimba kabla hajatokea, Nasreddine Nabi kutoka Tunisia, kocha ambaye amekuja kukata kiu cha wananchi cha kutoa mataji, nyuma yake akiwa Cedric Kaze, kocha msaidizi kutoka Burundi.
Coach Kalife, karibu fundi wote hapa.
Nao wanawapa hai mashabiki, wanafurahia kwa pamoja kwa hiki chote ambacho amekifanya ndani ya msimu huu wa 2021-22. Cedric Kaze huyo naye anawashangilia wananchi, anawaambia ndio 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 ndio.
Wachezaji wetu
Tumehitimisha hivyo msimu wa 2021-22.
haonekani
Kocha viungo, mchezaji ambaye huenda kawa ni mtu wa muhimu zaidi hasa kwenye upande wa miili ya wachezaji, kuhakikisha anakuwa fiti, kuhakikisha ana maintain ubora wao, basi ndio huyo kocha viungo, kocha pendwa wa wachezaji ndani ya kikosi hicho.
vizuri Overkeeper au coach overkeeper, karibu wasalimie wananchi.
Kocha Simba ambaye amejiunga na Yanga akitokea Simba Sports Club, na anasalimia, anasema hii ndio Young Africans, tumekuja kuwaletea ubingwa.
Tulikuwa na meneja bora anayewa
Hafidh ambaye amedumu kwa muda mrefu ndani ya kikosi cha Yanga, meneja ambaye alitoa mataji matatu mfululizo kabla hajapoteza mbele ya Simba, naye bado yupo.
Hafidh Saleh,
Daktari naye unaweza kumshuhudia hapo, naye anaendeleza furaha kwa wananchi.
Tunaye Yusuf, huyu ndio physio wa timu yetu ya Yanga.
Physio wa klabu ya Yanga naye anawapa hai raia wa Tunisia akiwa ameambatana na Nasreddine Nabi kuhakikisha Young Africans nao wanatoa ubingwa, kiu kile wanakikata.
Tunaye Mohamed Posto kama mnavyomfahamu, kit manager, na tunaye mtunza vifaa wetu kit manager Master Mpogoro, ndio mwisho kwenye benchi la ufundi. Ewa, asanteni sana, asanteni sana kwa nafasi ya kipekee sasa.
Hao ni wananchi Young Africans.